Mmoja aende mbele za Bwana kusema asante tunapokwenda kuianza ibada nyingine hii kwa mchana huu wa leo. Karibishe Bwana ili aweze kuwa pamoja na sisi, kisha baada ya hapo karibisha ndugu Joel Lenga atafungua ibada yetu kwa maombi. Baba yetu na Mungu wetu, asante kwa ajili ya wema wako. Ni asubuhi nyingine iliyo baraka na wakati mwingine ambao umepata kibali mbele za uso wako Bwana, na sisi sote umetusaidia, na sisi sote umetuwezesha, umetukusanya kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Tanga. Tuko mbele za uso wako Bwana, tunakuhitaji Mungu mara tena, tunakuhitaji kwa wakati mwingine, tunakuhitaji mara tena Mungu, ushuke Bwana, uwe pamoja na sisi katika ibada hii tangu tuna nguvu zako. Asante kwa utayari wako siku zote Mungu katika kutuhudumia wanao kanisa lako Bwana, jina lako libarikiwe. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyefika na kwa ajili ya kwenda kumwabudu Mungu, utakwenda kuhudumia kila mmoja mmoja wetu katika jina la
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunalibariki na kulitukuza jina lako asubuhi ya leo Bwana. Tazama ni Jumapili ambayo Bwana umetupa kibali watoto wako kuwa chini ya mkono wako Bwana. Leo Bwana tunasema ni asante kwa neema yako Bwana. Tazama Bwana, asubuhi ya leo ni wengi wameitamani kuwepo, lakini Bwana wameikosa Bwana. Hivyo tuna sababu ya kukurudishia sifa na utukufu Bwana siku ya leo Bwana. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye ameingia mahali hapa Bwana. Neema yako na Roho Mtakatifu wakafunike Bwana wingu lake mahali hapa Bwana, ili maisha yetu Bwana ukayabadilishe yakawe tofauti na vile tulivyoingia Bwana. Jehova Shama, Jehova El Gibor, Jehova El Shaddai, Bwana shughulika na kila mmoja wetu Bwana, shughulika Bwana na kiongozi wa ibada, sema Bwana na mtumishi wako Bwana, kwa kila kitu ambacho kitafanyika hapa Bwana, kikafanyike sawasawa na mapenzi yako, na katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kushukuru, na wote tuseme amen.
Amen. Piga makofi, shangilia Mungu wetu ambaye ametupa siku nyingine na fursa nyingine na wakati mwingine ili tuweze kuwepo mbele za uso wake.
Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4, no, Waefeso sura ya kwanza tafadhali. Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 17 na mstari wa 18. Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 na mstari wa 18. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la wito wenu jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu mtumishi wako amekwisha kuomba. Asante kwa ajili ya viongozi wa ibada tangu mwanzo, ibada ya maombi, kiongozi wa ibada, wanakwaya, vijana wa St. Christina, kwaya ya vijana, kwaya kuu ya kanisa, na kila mmoja mshirika ambaye amehudumu katika ibada ya leo, namuweka mikononi mwako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu anisaidie ninaposema neno lako mbele zako na mbele za watu wako. Kwa Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru. Amen.
Kwa hiyo ukiwa na macho ya kiroho hata hutakiwi kusikiliza mafundisho ya mashetani. Semeni amina ndogo ndogo. Huna haja hata kuangalia DVD, huna haja hata kuangalia CD, kusikiliza CD, huna haja hata kipindi kama kiko kwenye TV. Kama ni mafundisho ya mashetani, achana kusikiliza mafundisho hayo, kwa sababu Biblia inasema watasikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya nini? Ya mashetani, alafu utajitenga na imani, kwa sababu yale mafundisho yatakuwa yanakutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Yohana anasemaje? Mtu aliyepita cheo asiyedumu katika mafundisho akija kwenu msimkaribishe, msimpe hata chakula, msimkaribishe nyumbani kwenu, msimpe hata salamu. Hao ni watu wenye ukomavu katika mtazamo wa macho ya nini? Kiroho. Neno linasemaje? Kukifanya nini? Kukizuka. Maana yake kuna manabii wa kweli, lakini kuna wanaofanya nini? Wanaosuka.
Au mwotaji wa ndoto
Au mwotaji wa ndoto
akikutolea ishara au ajabu,
akikutolea ishara au ajabu. English zaidi, Sign and wonders.
Ikatukia hiyo ishara au hilo ajabu
Hiyo ajabu na hiyo ishara ikafanya nini?
aliyokuambia akisema,
Ngoja kaka, usiwe na haraka. Mtoto wa mchungaji tena unaenda haraka haraka namna hii. Rudia taratibu.
akikutolea ishara au ajabu,
Akikutolea ishara au ajabu
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu
ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema.
aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine tusiyoijua, tuitumikie hiyo. Wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto.
Asante sana. Unasikia maneno jamani? Sio akibahatisha. Umepataje kwenye maana ya nani? Version zipo nyingi za Kiingereza. Mimi nimepata kwenye King James.
Kuna English Standard Version imesema if a prophet or a dreamer of dreams arises.
Badilisha hiyo. Haya. Hiyo hiyo tu ya kuinuka. Arises ni kuinuka. Ni kuapia, kutokeza. Kuzuka imekuwa neno zuri kwa Kiswahili. Sawa jamani? Unajua maana ya kuzuka? Yaani hatuna taarifa kamili za huyu. Sawa? Tunapouliza kituo cha Novet hapa, tuna taarifa kamili. Kituo hiki cha Novet tulikuwa tuna wafadhili kutoka wapi? Finland, wakaja mahali hapa, wakashirikiana na kanisa, kituo kikafanya nini? Taarifa zinafahamika mpaka kwa mkuu wa nani? Halmashauri ya Tanga inafanya nini? Mkurugenzi anafanya nini? Kuna taratibu zinazoeleweka kwenye kituo hiki. Unanisikia? Unanisikia? Yaani akijazuka tu hapo, kina utaratibu wake. Ngoja nikueleze kidogo. Mungu alikuwa na mpango mzuri sana na Musa. Akatunzwa vizuri, akaepushwa na wanyama wa kwenye mto Nile, akachukuliwa akalelewa kwenye nyumba ya nani? Ya Farao. Asante sana. Akalelewa kwenye nyumba ya Farao. Baadaye Musa akiwa na miaka 40 akaona kwa macho ya kiroho, akaona vizuri kabisa ya kwamba mimi sio mtoto wa binti Farao. Kwa hiyo naona hakuna faida ya kutumikia mambo ya Kimisri, akitazamia utajiri na utukufu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haya macho ya Musa yaliona nini? Vizuri. Lakini Musa akatoka akatembea mtaani. Alipofika mtaani akakuta Misri mmoja anampiga nani? Mwisraeli. Na Musa jamaa alikuwa gentleman. Akamshika Misri akamkaba. Akamua. Akachimba shimo akafanya nini? Akamzika. Siku nyingine akateremka mtaani akawakuta Waibrania kwa vita ya Waibrania kwa Waibrania mbaya sana. Si mnajua eh? Na ndio ilitusumbua hata mwaka huu tulikuwa tuna Waibrania wangapi? Wawili. Haya. Sasa hao Waibrania akauliza, jamani, mbona nyinyi ni ndugu, kipi cha kupigana nacho? Mwibrania mmoja akagundua akasema, huyu jamaa mwisho wake, mimi nafikiri huyu alikuwa anambana sana yule mwingine. Akajua mwisho hapa ni nini? Ni kabali. Akamwambia Musa, ni nani aliyekuweka wewe uwe mwamuzi wetu? Nani aliyekuweka wewe juu yetu? Kuna utaratibu wa kuwekwa uwe mwamuzi juu ya watu wengine. Wewe ni mwalimu wa sekondari, wewe ni mwalimu wa chuo. Huwezi kwenda pale St. James tukaingia tukasema mimi ni mwalimu na vibali nimesoma, nina elimu, kwa hiyo naanza kufundisha kuanzia leo. Inawezekana jamani? Kuna utaratibu. Utaonana na administration ya ile shule, utaonana na mtawala wa ile shule, utaangaliwa qualification zako zilivyo, zitakubalika, utapewa na wewe instruction ya pale shuleni, utaielewa, utatangazwa kwa wanafunzi, huyu ni mwalimu wa St. Christina kwa taaluma hii. Paulo anapowaambia Wagalatia, ninyi Wagalatia msio, anawaambia Wagalatia msio na akili. Ni nani aliyewaroga? Kwa sababu aliwaona Wagalatia ni hawaelewi, kila anachowafundisha hawaelewi. Akawaita kwa neno hilo, enyi Wagalatia msio na akili. Nani aliyewaroga? Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu. Nani aliyekupa mamlaka hii? Nani aliyekupa wewe unataka kutuhukumu? Nani aliyekuweka kwenye mamlaka hii? Maandiko yanasema Musa akafanya nini? Musa akakimbia. Na alipokimbia baadaye sasa akatokewa na Mungu kweli kweli. Si sawa jamani? Na Na unajua akaanza ubisha, akaambiwa wewe Musa, vua viatu vyako, hii nchi takatifu, nenda na kutuma kwa wana wa Israeli. Musa akamwambia, mzee, nikifika wakiniuliza Mungu anaitwa nani? Unaona sasa anataka awe na vigezo vya kukubaliwa kule. Akawaambie ninaitwa Niko, Mungu wa baba yao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Musa sasa anatoka na vigezo. Kabla ya kuingia kwenye umati wa watu, anakutana na kakake Haruni, akasema nimekutana na yule Mungu tulikuwa tunapata habari zake, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Amenitokea kwa namna hii, hii ni fimbo, nikiitupa chini mambo yanabadilika sasa hivi. Akamfanyia kaka yake, kaka yake akaamini. Kaka yake Musa akawaita wazee wa Israeli wamkubali nani? Musa. Wakamsikiliza, walipomsikiliza wakasema sawa, sasa Bwana tumekubali yule Mungu ametutoka.